Utawala wa baba yetu vile mmesikia, mimi naweza kuwa ndio first born.
Oh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nafurahi maana ni neema kuu. Najua baba hatembei na mtoto ambaye haoni kama wanaenda pamoja.
Mm.
Wawili hawezi kwenda njia moja kama hawajapatana. Kwa hivyo nashukuru pia kwa hiyo neema ambayo imenifikia mpaka ameniambia leo tuje pamoja na yeye mahali hapa, na sikuweza kukataa. Amen. Haleluya. Kama vile mlivyoelezwa na mchungaji, kuna watu huokoka mpaka akapita wokovu, akaona yeye hastahili kushauriwa na baba yake ama kuongozwa na baba yake. Mimi niliokoka nikakuwa chini ya ulezi wake, nikaenda Mombasa, lakini Bwana aliponiita nikiwa Mombasa, ilinibidi nirudi kwake. Amen. Haleluya. Na nikampa maono, nikampa mwito wangu vile Mungu anavyoniita. Tukaenda naye mahali hapo ambapo na hudumu, tukafanya survey, akaomba na kibali kapatikana. Mpaka leo niko pale mahali pengine panaitwa Mlewa, sehemu za Sagala. Nikiingia kulikuwa ni Mlewa, lakini sasa hivi kumekuwa ni Mpendwa, maana Bwana amefanya mambo ambayo si ya kawaida. Amen.
Amen.
Haleluya. Maana tukiingia kulikuwa vile kulivyokuwa, lakini nuru ya Bwana ilipofika mahali pale, mambo yalitendeka na watu wakabarikiwa na hata mazingira yakabadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuko na baba yetu, ningependa tu ninene machache, kama vile watu wanasema kwamba maneno yanasema kwamba kulisikika sauti nyikani ikilia ya Yohana, nasema itengeneze njia ya Bwana. Sasa na mimi natengeneza njia ya baba, akija alafu anaendelea.
Amen.
Nisaidie kufunga macho yako tu tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru, maana umekuwa mwema maishani mwangu na maishani mwa wapendwa. Umependeza Bwana kutukusanya mahali hapa Bwana, kwa ajili Baba kusemezana nasi Bwana, kwa ajili ya upendo wako mkuu ulioko ndani yetu mwetu. Baba, unatupenda, unatujali. Hivyo Baba, naponena naomba Bwana Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu anene ndani yangu na nikanene na wanao kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Jina ametangulia kusema ni Reverend Stephen Kimori Zenge. Nimeokoka, niko na mke na watoto na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu ninene machache tu juu ya kwamba sote tuwatenda kazi katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna sijui niite kaujinga, nikiita kaupumbavu katakuwa pabaya. Amen. Kuna kaujinga kingine kanakuaga ndani ya waamini. Ukimuuliza kanisa lile la KG pale uko kama nani, anakuambia mimi ni mshirika wa kawaida tu. Mshirika wa kawaida. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuna washirika wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nauliza pale wewe ni kama nani? Mimi ni mshirika wa kawaida.
Mm.
Kwa hivyo akienda kanisani anaenda kawaida kawaida.
Mm.
Akiketi kanisani anaketi kawaida kawaida.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya kanisa kuna mshirika wa kawaida. Sote ambao tumemwamini Yesu tumeitwa katika nyumba ya Bwana tuwatenda kazi katika ufalme wa Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mshirika wa kawaida hapa, ndiye anafanya kanisa liwe ni vile lilivyo.
Amen. Mm.
Kama unaliona haliendi vizuri, wewe unasababisha. Amen. Maana wewe ni mshirika.
Wa kawaida.
Muulize mwenzako ni mshirika wa kawaida. Najua atakubali leo, atakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, nitaanzia fungu la 14. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 kifungu cha 14. Haleluya. Washirika wa kawaida wanaanzia Agano la Kale wakienda, maana hawajafika hapo bado.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uweza wake, akasafiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawaita watumwa wake, na alipowaita hakuwapatia ushauri tu, lakini aliwaambia kwamba yeye anasafiri, na anaposafiri kuna kazi alikuwa anaendelea nayo na hakutaka ikwame. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hakutaka ikwame, lazima aweke waendelezi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika ni kama Kristo alipokuja. Kristo alipokuja hapa duniani alituletea ufalme wa Mungu. Na ili ufalme wa Mungu imarike, lazima kuwe na waendelezi ambaye ni wewe na mimi tuko mahali hapa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kunifurahisha hapa ni kwamba huyu mfalme hakuwa na maonevu. Biblia inasema kwamba alipowaita aliangalia kila mmoja uwezo wake. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana alijua yule wa talanta 2 akimpatia 5 zitamzidi nguvu. Akaona yule wa moja akimpatia 2 zitamzidi nguvu. Akampatia kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Hivyo kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu amempa uwezo wake wa kuweza kutenda kazi ili kazi ya Bwana imarike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini washirika wa kawaida ni wale ambao walipewa talanta moja. Ulize mwenzako, zako ni ngapi? Maana aliyepewa talanta moja, yeye yake alienda kaificha. Hakuona uwezo wa kuweza kutumika na ile talanta moja. Hao ndio wale washirika wananung'unikaka ndani ya kanisa. Mimi sionekani, pastor anaona watu wake. Tena wewe ndio unapiga kura kuchagua wazee wa kanisa. Mwana anachagua watu wake, sijui anaangalia nini. Ni hawa wa talanta moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua mtu ambaye hana kitu ama amepungukiwa, utajua katika manung'uniko. Hakuna siku anaweza kupongeza. Na kama praise and worship haijaimba vizuri, huyu wa talanta moja ndiye anasababisha. Maana kama hawezi kuimba, ana uwezo wa kuweza kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapokuja katika kanisa la Mungu, unajua ulipoombewa toba tayari Mungu amekuita wewe ni mtumwa wake. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Maana alipokuwa anaenda, kwanza alijipanga, akajua kwamba kuna kazi, na hii kazi haitafanywa na watu tu holela holela. Anyhow. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niite watu ambao nimewajua, nimewaamini na nimewatambua. Biblia ikasema kwamba aliita watumwa wake, his servants. Wewe ni mtumwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Na alipowaita, cha kufurahisha ni kwamba hakuwaacha mikono mitupu. Kama uko mkono mtupu leo, kwamba Mungu akupatie kitu sasa. Amen.
Amen.
Haleluya. Usiwe, zamani tulikuwa tunasema bench warmers, wale wa kutia viti bench joto, lakini sasa tunasema sijui ni plastic chair warmers, wa kupasha viti vya plastiki joto.
George.
Usiwe mtu wa sampulio. Tambua ile Mungu ameweka mkononi mwako uitumie, na unapoitumia Tausa itabadilika. Unapoitumia kanisa ile litakuwa vile lilivyo sasa. Unajua, sisemi kanisa liko chini, lakini hakuna siku kanisa limekamilika. Ndio maana hata Mtume Paulo akasema bado sijafika na kaza mwendo. Kanisa litakamilika siku ile parapanda itapigwa ndio twende. Lakini sasa hii lazima tunahitaji Mungu katika kanisa la Bwana. Hata nyote mbalike mwe mabishop na kina nani, bado kanisa halijakamilika. Maana likikamilika Yesu anashuka analichukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo, kuna mtu anatembea naye?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Talanta zikianza kufanya kazi, Kambale atatoka na vipaza sauti pale, maana kila mmoja atakuja na mtu, atakuja akishuhudia, nilikuwa naumwa na mgongo, dada wa kesho akaniombea nikapona, sasa naja kumshukuru Mungu. Talanta inafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mlevi, ndugu Mwandango akaja kanihubiria nikaokoka, nimekuja kumtukuza Mungu, maana talanta inafanya kazi. Sasa kama uliifukia, nenda uifukue ianze kufanya kazi. Mimi nakomea hapo ili nimuite baba aendelee. Si tusimame tumwalike baba. Bwana Yesu asifiwe. Si baba yule wa kwangu, ni baba wa kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atupige shangwe na nderemo wakati anapokuja.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Amesema baba Raila ndio anaitwa baba saa yote. Lakini huyu ni baba wa kiroho.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, nimelindwa. Nilikuwa nikitoka nyumbani, mke wangu alijua kabisa nitakuja hapa, kamwambia nitasemaje, maana alikuwa anajua tuna mzigo wa kuja hapa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Amewasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Viongozi ndio nilioeleza. Najua washirika wana tabia mbaya.
Mm-hmm.
Wakijua baba hayuko hawaendi kwa ibada. Sijui kama hapa mko hivyo eh? Maana wengine wakija, ulienda wapi? Tulikukosa. Mimi wauliza, je, mlimkosa Bwana Yesu? Ukimjua Bwana unaenda unaabudu Mungu.
Yes.
Tumesikia kwamba talanta wengine walipewa, wengine wakazificha. Sielewi kama kondoo ni kina nani. Kondoo ni kina nani? Amnijibu. Eh? Eh? Kondoo ni waliokufa. Huyu mpendwa ni mchungaji, nyinyi ni kondoo, na kondoo ndio zinastahili zizae. Amen. Yaani unakuja na uzao, maana unazaa. Mchungaji kazi yake ni kulisha, kondoo kazi yao ni kuzaa. Haleluya. Ili kanisa liinuke, lazima kupatikane kondoo wanayezaa, si kondoo tasa. Haleluya. Vile amesema ni kweli. Hata kwa yule bishop pale chini walinialika nikahubiri. Si mgeni sana, nilipita hapa nikaingia mpaka Ndome, na hata nikamuuliza tu alipo, kamwambia sile kanisa liko pale karibu na uwanja. Basi sikupenda dereva, maana najua. Haleluya.
Amen.
Sipendi kuongea yangu sana, lakini nimeokoka. Amen.
Amen.
Vile amesema nimeanza kuhubiri kitambo.
Yeah.
Unajua kuzeeka ni kujitakia.
Aha. Nasikia hayo? Haya.
Amen.
Haya.
Mazoezi ya kukataa kuzeeka ni kufanya huduma na kuingia kwa maombi kila wakati. Uzee unaenda.
Amen.
Haleluya. Lakini sasa kama wewe ni kula na kulala, uzee unakuja haraka. Na unazeeka. Labda kesho tukikutana ushazeeka.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuondoa uzee ni kutii, ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Tumeimbiwa wimbo nimekombolewa na Yesu. Ule wimbo kweli, ukiangalia ule pale mwisho, unajua taji imewekwa. Imewekewa nani hiyo taji? Tunaimba wimbo wa 15, damu yake na sadaka nategemea.
Daima.
Damu ya nani?
Yesu.
Na
Sadaka.
haleluya. Sasa ingine unaleta sadaka ya ajabu ajabu, na kumbe damu ya Yesu na sadaka nategemea. Unakuja na shilingi 20 ati sadaka, hapo sitakuingia.
Ingia tu baba.
Haleluya. Unajua saa ingine haya madhabahu ni ya muhimu sana, tena mmeyatengeneza heshima, lakini mnaweza kosa kuyabariki madhabahu haya. Saa ingine wengine wana madhabahu ya simu. Ukisikia pastor yuko Nairobi, unatumana. Haya madhabahu hayataendelea. Ukiangalia Abraham alipokuwa akienda kila mahali, alijenga madhabahu ili atoe sadaka. Sasa wewe baada ya kuja hapa na kutoa sadaka juu ya madhabahu, unazipeana mahali pengine. Soma, nifungulie Danieli mlango wa 3. Danieli 3, nataka moja moja nisomee Danieli 3. Nasikia kuhubiri. Haleluya. Pastor Stephen Kimori amezungumza machache, nami acha nizungumze machache. Haleluya. Watu tunaimba tutakwenda mbinguni. Haleluya, mbinguni. O mbinguni kwa milele tutakwenda mbinguni. O mbinguni kwa milele. O tutamjua Eliya, Eliya. O Eliya kwa milele tutamjua Eliya. O Eliya kwa milele. O tutamjua Mwokozi. Nisomee Danieli 3:14 mpaka 18. Kama umepata soma. Hamjafika?
Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo